Amekufa ndio tunakimbia tunasema pasta wetu. Haleluya! Lakini aligonjeka tukiwa wapi mpaka akufe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo be your brother's keeper, na wacheni tukae hivyo. Na wewe ukikuwa na shida, wacha kunyamaza peke yako, simama uongee na mtu mmoja, tena utaambia wote. Kiambia wote mambo itaharibika. Unaambia mtu mmoja na yeye atatumika na Mungu, na hakika kuna jambo litatendeka kupitia huyo mtu utaongea na yeye. Tukue spiritual, ujue ni nani utaambia mambo yako. Bwana asifiwe. Juu kama sasa vile tumesikia kuna mtu mmoja una approach, ndio sasa anakusaidia na usaidizi wako unapatikana. Bwana asifiwe. Ninanyenyekea sana mbele yenu watumishi wa Mungu, ni kwa sababu ya kupatiwa huu muda niweze kunena neno la Mungu, na Bwana wabariki awatende mema tukiendelea kufanya hii kazi ya Mungu. Hakika kazi ya Mungu siyo ya bure, bali tutalipwa na Bwana na tupewe uzima wa milele. Kuna jambo Reverend William anasemaga, hata kama tutafika mbinguni kama tumekuruma, tutafika. Haleluya! Kwa hivyo lazima tutafika, whether the devil like it or not. Kwa Ngai nĩtũrathiĩ katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusoma maandiko katika Zaburi 115, 115, Psalms 115, Psalms 115 ndio tutasoma kuanzia 1 mpaka 9.
Ninaona twekuo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na nilipatiwa salamu na Bishop Joyce, akaniambia alisahau, but next time atakuwa hapa. Na zingine na Reverend Margaret akaniambia wameenda kuona mgonjwa huko Kinangop. Bwana asifiwe. Si ni vizuri kusema?
Yes.
Juu nilitumwa. Ukitumwa unafikisha ujumbe. Wamepokea katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukasome yale maandiko, tusikie neno la Mungu, na hakika hata limetajwa yote. Kila mtu alikuwa anasimama nasikia amepitia. Kila mtu anasimama nasikia amepitia. Wacheni tusome na Mungu akalibariki neno lake. Not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory because of your love and faithfulness. Why do the nations say, where is their God? God, our God is in heaven. He does whatever pleases him. But their idols are silver and gold, made by human hands. They have mouths but cannot speak, eyes but cannot see. They have ears but cannot hear, noses but cannot smell. They have hands but cannot feel, feet but cannot walk. Nor can they utter a sound with their throat. Those who make them will be like them, and so will all who trust in them. All you Israelites, trust in the Lord. He is their help and shield. Hallelujah. Bwana akalibariki neno lake. Bwana asifiwe. Ati maandiko inasema ya kwamba yale mambo inatendeka katika maisha yako sio yako wewe mwenyewe. Bwana anakunenea ni kwa sababu alikuita ukaweze kufanya kazi. Kwa hivyo jambo lolote unatenda katika maisha, vile tumesifu Bwana mahali hapa, sio kwa sababu ya sisi wenyewe, ni kwa sababu yake Mungu. Vile unasikia kila Tuesday utakuja katika hii fellowship, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya Mungu ambaye alikuumba na akakuteua akakufanya kiumbe chake ukaweze kumfanyia kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo as you have surrendered unto the Lord, ya kwamba utafanyia Mungu kazi, ninakwambia ya kwamba jambo lolote ni kwa utukufu wake Bwana. Kwa hivyo yale mambo yote unafanya, wacha sifa na utukufu zikaweze kumrudia Mungu. Jambo lolote unanena, wacha utukufu wa Mungu ukaweze kuonekana. Jambo lolote unasaidia, wacha utukufu ukaweze kumrudia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo hiyo verse 2 nikajisikia nikahisi ya kwamba kuna mambo watu wa Mungu wanapitia.
Haleluya. Yani upande huu mwingine unauliza, kwani Mungu wao ako wapi? Kuna jambo umepitia, Mungu wako akakosa kuonekana. Kuna watu, si tumesikia testimony. Kuna magonjwa umegojeka, wanauliza kwani Mungu wake ako wapi amponye? Haleluya. Kuna mambo umepitia, wanakosa kuona Mungu wako, lakini Jehova anasema ya kwamba maandiko ya Mungu inasema Mungu ako juu mbinguni na utenda atakavyo. Haleluya. Kwa hivyo hiyo jambo unapitia, ninakwambia kuna Mungu juu mbinguni ambaye anakujua kwa majina, and in a very short time atakutoa kwa hiyo jambo. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajua vile atakutoa, ndiyo yeye ainuliwe na apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile unapitia sio ati umefanya makosa, sio ati umefanya dhambi. Haleluya. Lakini ni kwa sababu Mungu anataka kujitukuza na wewe. Mataifa wanauliza Mungu wako ako wapi? Wanakosa kuona Mungu. Watoto wako wamekuwa watukutu, na hakika katika kijiji kunaonekana na wanajua vile wanafanya. Bwana asifiwe. Lakini jambo ni kwamba maandiko inasema Mungu wetu ako juu mbinguni na utenda atakavyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Watoto wako wanaweza haribika sana, lakini ni kuchongwa unachongwa, ndio uombee watoto wengine wa watu. Bwana apewe sifa. Usipopitia lile, utakuwa unaona ya kwamba hawa wajui kulea watoto. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Unapitia jambo ndio Mungu akutengeneze, ujue hiyo ni kusema nini. Bwana apewe sifa. Kama sasa mtumishi wa Mungu pale hatapata mtu nje akose kumuingiza kwake.
Yes.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mambo tunapitia ndio tujue ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni ambaye ananena. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Hata mchungaji kama hajafunga kanisa hajuagi kwa nini watu wamefunga. Haleluya. Lakini kama umefunga na umefungua, utashika mwenzako umwambie safari haijaisha, bado tunaendelea, tunaendelea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hata kanisa likifungwa, maono yako haijafungwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unasimama imara, unatia mwenzako nguvu, unamwambia tunaendelea na safari na ni lazima tutafika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu wetu ako juu mbinguni, utenda atakavyo. Yale mambo tunapitia, ninakwambia ya kwamba kuna Mungu hunena, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu huongea. Hata hapa ameongea sana. Haleluya. Yule mtu alikuwa katika roho, hakika amesikia Mungu amenena sana. Bwana apewe sifa. Ako na masikio ya kuona. Bwana apewe sifa. Ako na miguu ya kutembea. Haleluya. Kama uko na shida atakuja kwako. Bwana asifiwe. Kama kuna jambo unapitia, ako na miguu ya kufika, ako na mikono ya kukukomboa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue Mungu wetu, he is in heaven na anatenda vile anavyotaka. So what you are going through si ati kwa sababu ya jambo fulani. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nimeangalia yule apostle nikasema, ai Mungu, kweli unajua kufika watu wako utukufu. Yule ndugu hakuwa si ati ako hivyo leo, hata siku hiyo nilimwona alikuwa tu hivyo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimtazama Mungu, ninamwambia ya kwamba atakufika utukufu wake na hautaonekana na hautajulikana. So far as you know your God is in heaven, nĩarĩkũhithaga. Bwana apewe sifa. Tujue ya kwamba kuna Mungu ananena, kuna Mungu anaona. Usijali kwa jambo lolote, Jehova atatenda vile amekusudia kukutendea.
Amen.
Bwana apewe sifa. Usife moyo. Bwana apewe sifa, sababu kuna Mungu ambaye anajua kutembea akuje katika maisha yako, kwa sababu kuna Mungu ambaye atanyosha mkono wako akuponye. Bwana apewe sifa. Kwa kuna Mungu, hiyo.
Shinda inakutatiza katika madhabahu, Jehova atakuja na ataimaliza na ataitatua, sababu yeye ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninamwambia hata kama mataifa wanauliza Mungu wenu ako wapi, haleluya, be encouraged ya kwamba Mungu wako ako juu mbinguni na utenda atakavyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nakwambia usiogope, usiogope kabisa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe na amekusudia kukubariki na kukuinua. Bwana apewe sifa. So far as utajua Mungu wako ako wapi. Bwana apewe sifa. Wale wanaabudu miungu, Bwana apewe sifa. Hiyo miungu haiongei, haitembei, haina mikono, iko na macho lakini haioni, iko na miguu lakini haitembei. Bwana apewe sifa. But we are serving a living God. Mungu ambaye anatembea, Mungu ako na mikono, Mungu ako na macho ya kuona, lakini wale wanatengeneza miungu, hiyo miungu yao hakuna kitu inaweza nena, hakuna kitu haiwezi tembea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hakuna kitu hiyo miungu inaweza kukufanya. Haleluya. Hakuna kitu inaweza fanya. Hakuna isikuogopeshe, sababu hiyo miungu haina uhai, naye Mungu wetu ako na uhai. Bwana asifiwe. Na atatutendea na atasimama nasi. Haleluya. Maandiko inaendelea kusema ati wale hutengeneza hiyo miungu wako tu kama hiyo miungu. Ati the idols are just silver and gold. Ni vitu tu za dunia hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu inayopita Mungu, inayopita nguvu za Mungu, hata kama ni gold, hata kama ni silver. Ninamwambia ya kwamba hakuna kitu inapita the supernatural power of God. Haleluya. Kwa hivyo tujue tuna Mungu. Haleluya. Hata wasitengeneze, hata waende wapi. Bwana asifiwe. Tuna Mungu ambaye ananena na akinena hakuna mwingine wa kujibu. Haleluya. Kuna Mungu ambaye anatembea katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo usijali. Haleluya. Unajua kuna watu wengine nao wanalikia wengine sana mpaka yani ni kama unaangusha hiyo roho chini na unaikanyaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaangalia, hata kuna maneno unafaa uangalie unaiongelea wapi. Bwana asifiwe. Kama sasa wewe unaweza kuwa hey, mnakulaga kuku kila siku ama mambo tu ya kawaida, lakini kuna mtu hata alilala njaa hakuwa na chakula. Bwana asifiwe. So ujue mahali utaongelea mambo, sababu ule alikupea nawe ũramũimĩtie onake akaga gĩa kũrĩa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usichukue roho ya mtu uiweke chini uikanyange. There is God in heaven ambaye anajua kuongea, ambaye anajua kunena, ambaye anajua kubadilisha maisha. Hallelujah. Encourage one another.
Amen.
Hallelujah. Hata ukiniona sina tukuo twingi, si upako uniletee. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiona mwenzako shirt imeraruka hapa hivi na uko na nyingi umeweka zinaangukaga huko chini, si upati umulete. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini si ati unamwangalia hivi unasema huyu sijui anahubiriki Mungu gani, amehubiri miaka 20 lakini hata hana shati. Ndio fake shati urehe. Na usitangaze. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kuna Mungu ambaye atanenea watu mahali hapa. Hii fellowship haitakuwa fellowship ya kawaida.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hii itakuwa fellowship ya ishara na miujiza katika jina la Yesu Kristo. Hata watumwa wa kitambo hawakuwa mtu akivaa nguo mbili kama yule mwingine hana. Bwana asifiwe. Na Mungu aanze kunena. Wacha hii fellowship katika hii kibaa yetu ijulikane ya kwamba kuna roho ananena mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu hawezi nena. Haleluya. Si anaweza nenea mtu anything. Bwana asifiwe. Anaweza kukwambia hata gari, chukua patie fulani.
Masikio anasikia, ako na mikono anagusa, ako na miguu ya kutembea anatembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutazame Mungu, tupende Mungu, be your brother's keeper. Angalia mwenzako. Haleluya.
Mm.
Usikubali, usikubali hata kidogo. Ujue tu mwenzako ako na shida hii na huwezi ukalishughulikia, lakini sio sisi. Sisi ni wazuri na tuendelee kunenewa na Mungu.
Amen.
Ukinenewa na Mungu, fanya vile umenenewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sababu ako na masikio ya kusikia, ako na macho anaona, ako na mikono anafanya kazi.
Amen.
Haleluya. Na ukifanya hivyo, na mwambia hii fellowship haitakuwa fellowship ya kawaida. Tukimalizia, maandiko ya Mungu inasema, enyi Waisraeli mtumainieni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enyi Waisraeli, ni nyinyi Bwana anaita. Nyinyi ndio Waisraeli, nyinyi ndio mabaki ambaye Bwana amefanya mkuu wa mabaki mwaka huu, ndio mkatumikia Mungu. Na Jehova ananena, anasema ya kwamba enyi Waisraeli mtumainieni Bwana, msitumainie miungu ambayo haineni, ambayo haitembei. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tumainieni Mungu ambaye ako na nguvu na ako na uwezo na atasimama nanyi na hakuna mmoja ambaye ataanguka, kwa sababu Bwana ako na mkono wa kukuchukua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kukihitajika kuongea, Jehova atanena na maisha yako haitakuwa vile tena. Jehova akinena, mimi napenda sana presence ya Mungu. Kama sasa hivi kuna mambo imetendeka hapa na hatujui. Presence ya Mungu ikishuka haiwachagi bure, kuna kazi hutenda, sababu Bwana ni presence yake. Kaine presence yake. Nani ashaiona Mungu hivi na macho? Nani ashawahi? Labda kuna mtu alikufa akaenda alafu akarudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba presence ya Mungu ndiyo nguvu zake. Kwa hivyo tukikubali presence ya Mungu ikuage nasi every time, ninamwambia tutaenda mbali. Haleluya. Hata hiyo kigosho mimi ilisifiwa nikasema, hey, huku kuna siku moja tutagosha huku mpaka giza ikuje. Bwana asifiwe. Lakini kukuwe na mtu wa kushika control. Haleluya, wa kushika control. Tusiende mpaka jioni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimefurahi kwa sababu Bwana amewanenea, amenenea watu wake ya kwamba ako juu. Kwa hivyo utaogopa tena, kwa sababu Mungu wako ako juu na anatenda vile anavyotaka. So what you are going through si ati kwa ajabu, ni Mungu anatenda kwa sababu anakujua, anakuona, ana mkono wake utakushika na utakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.